Movie inaanza hapa mtaani kumechafukwa vibaya, yani huyu ameshika huyu, huyu ameshika huyu, ngumi zinapigwa hapa na kule. Sasa kuna bidada akawa kama haelewi hivi, kuna mtu anataka kumsaidia, hivyo kila akijichakata anaona hana option, akaenda kuokota mbao. Alivyokuja na ile mbao akampiga mshikaji ya kichwa. E bana, kila mtu akashtuka na mshikaji ndo anashangaa, huyo amefanya nini? Basi mshikaji akamtoa mshikaji kwa pembeni, mara inasikika kelele, ameua, ameua jamani. Basi pale pale mzee ugomvi ukaisha, kila mtu akakimbilia huku na kule, na askari wakaja wakamkamata jamaa. Mshikaji alivyokamatwa na akapelekwa mahakamani. So hakimu akasema kutokana na sheria ya mwaka 1999, hivyo bwana Felix umekutwa na hatia ya mauaji, unahukumiwa kifungo cha maisha gerezani. Gang. Hii ni Popov, ni channel pekee ambayo inakuletea movie recap zote kwa Kiswahili. Hivyo usisahau kusubscribe na kugusa alama ya kengele ili kuwa kwanza kupata movie zetu pale tu ambapo tuna upload. Lakini pia usisahau kushare na kucomment ili watu waweze kuenjoy uondo huu. Twende pamoja mtu wangu. Sasa huyu dada anaitwa Mary na ni mke wa Felix ambaye amehukumiwa kifungo cha maisha pale gerezani baada ya kukutwa na mashtaka ya kuua. Hivyo Mary leo yuko zake nyumbani kwa kuwa alikuwa mjamzito, anashikwa na uchungu na siku ya kujifungua inafika. Hivyo leo anaenda kumwona mume wake akiwa na mtoto. Sasa Mary anamwambia Felix, sidhani kama naweza kujisamehe kwa ambacho nimefanya. Felix anasema hapana, haujafanya kitu mke wangu. Mary anasema no, yani ase sijui hata nifanyeje. Felix anasema hapana, hiko ulichofanya ni tumefanya kwa ajili ya familia na ni upendo tu mke wangu, yani ni vilio tu mshikaji wangu. Na hatimaye Felix anamshika mtoto anasema tumpe jina kwa pamoja, na mtoto huyo ataitwa Victor. Mary anashangaa, kwa Victory gani? Victory gani tulionayo kwenye maisha yetu? Felix anasema hapana, wewe ni mwanamke jasiri sana, hivyo utaweza na kila kitu kitakuwa sawa. Ni swala tu la muda, tumwombe Mungu mke wangu. Basi siku kadhaa zikapita, ikabidi Mary aanze kupiga mitikasi ya mtaani ili aweze kuendesha maisha na kulea mtoto kwa ujumla. Anaenda anafanya kazi za kufua kwa watu, wanamlipa ujira mdogo, wanamsema, wanamwekea manguo mengi, lakini Mary hana budi kwa sababu mwisho wa siku anatakiwa alee mtoto na mtoto akue. Hivyo hivyo pia sometimes anaendesha mkokoteni, anasaidia watu kubeba mizigo. Yani matajiri ni wanapiga kelele kinoma na wanamuongezea mamizigo. Du. Sasa leo ikabidi aende tena kumvisit bwana Felix pale gerezani. Felix anamwambia mbona unapungua? Vipi mke wangu? Mary anasema no, ni Victor. Victor halali kabisa. Yani muda wote huwa analia tu. Nahisi kama nashindwa mwenyewe, natamani ungekuwepo mume wangu. Felix anamwambia hapana, wewe ni mwanamke jasiri na hili litawezekana. Litawezekana kabisa. Kwanza nashukuru sana kwa kuja kuniona. Mary anasema unashukuru nini sasa? Huo ni wajibu wangu, na naomba nikwambie Felix, hata kitokee nini siwezi kukuacha. Hata kitokee nini. Naomba ukalili hayo maneno mzee wangu, ili baadaye iwe rahisi kunielewa. Basi hapo ni vilio tu vya upendo na simanzi mzee. Da. Inasikitisha sana, inaumiza kinoma yani. Sasa hapa tunakutana na familia fulani na upendo kinoma. Leo ni asubuhi fulani hivi, mtoto wao ndo anaenda kuanza sekondari kwa mara ya kwanza, hivyo mzee aliahidi kumpeleka. Sasa wakati wanakimbizana mapenzi fulani kwenye sofa, mzee anataka ajipindue, lakini mwisho wa siku mtoto akaita dad, oh binti yangu, leo unajua ndo siku yangu ya kwanza kwenda darasani. Baba akasema ndio nakumbuka na niliahidi nitakupeleka. Basi dakika mwisho akawa anamtengeneza tengeneza shati pale na anamtoa nje ili waondoke. Akarudi akapata zake busu fulani asubuhi, afu akatoka. Hii familia ina upendo kinoma. Basi mshikaji akapitia kazini direct. Sasa majira fulani ya mchana hivi mlango unagongwa na Mary anatoka anaenda kufungua mlango. Hivi huyu Mary sio Mary wa Felix kweli? Mbona kama wanafanana, yani inachanganya kinoma. Basi anafungua mlango, kuna mama anaingia yuko na begi. Mama anaweka begi pale, anakuja, oh mama. Mama anamstopisha pale, anamwambia yani wewe sitaki kabisa uniguse. Saa hizi mchana mwanangu ameenda kufanya kazi, wewe uko ndani umekaa. Mwanamke gani wewe? Mary anasema mama, ni kipindi cha likizo. Likizo gani? Kwa sababu mume wako ni CEO, mume wako ndo anamiliki kampuni. Huyo anaonekana mama mkwe kabisa, akafoka pale akasema ni mwanamke gani na kuangalia tu unamuua mwanangu. Yaani haiwezekani wewe umtegemee tu mwanangu.
Na siku zote anakwambia akuoe, alafu unakataa. Una mpango gani wewe? Mapenzi yote haya alafu Mary anakataa kuolewa na mwanaume huyu. Kuna nini? Basi bwana, majira fulani ya jioni hivi mshikaji akarudi. Huyu mshikaji anaitwa Davis, ndo boyfriend wa Mary. Yuko anaishi naye hapa na wana mtoto wao mmoja. Sasa huyu mama aliyekuja ni mama yake na Davis. Basi muda fulani hivi wa chakula, mama akamwandalia chakula mwanae, wakawa wanaongea mambo mawili matatu. Akawa anafoka sana kuhusiana na huyu mwanamke wa kuitwa Mary. Mwanamke gani huyu? Mwanamke sio nini na nini, maneno kibao, unajua tena gubu la mama mkwe. Basi bana, maisha yakaendelea, lakini bi mkubwa akawa anazingua kinoma. Mwisho wa siku akawa anamfokea Mary, na mwisho wa siku akamfokea mpaka Victory. Akawa anamwambia kwamba akatafute baba yake. Victory amekuja analia kwa mama yake. Hivyo Mary ikabidi aende kumfokea pale yule mama mbele ya mwanae, na anamwambia Davis kwamba mama yako anamtukana mwanangu na unaangalia huyu mtoto hana kosa lolote. Mary kwa hasira akaingia zake chumbani, akawa anataka kukunja nguo aondoke. Mshikaji akaja akamplease pale, akamwomba msamaha, akamchapa hug. Mary ni vilio tu, analia huyu bidada. Bas bana, leo majira fulani hivi asubuhi bi mkubwa amempokea mgeni wake wa kumwita Kalisma. Kampokea pale shangwe nyingi. Mshikaji anatoka akamwambia, mbona sikutegemea kuwa na mgeni? Akamwambia mgeni huyu anaitwa Kalisma. Kalisma, umemsahau. Basi pale Devi akawa amemkumbuka, oh Kalisma, umekuwa sana Kalisma. Basi mshikaji akaondoka. Bi mkubwa yuko jikoni na Kalisma wanapiga story mbili tatu kwa anachambua zao maharage, si unajua tena Afrika. Basi Mary akaingia pale akamwambia, oh mama, naweza kukusaidia? Mama akamfukuza akamwambia, sitaki, sitaki unisaidie kabisa, tena uondoke. Basi majira fulani ya usiku hivi Davis yuko na mchumba wake Mary chumbani wanaongea. Devi anamwambia, kwa nini hutaki kukubali proposal yangu? Oh, hapa sasa ndo tunajua kumbe siku zote Devi huwa anamlazimisha Mary anataka kumuoa, lakini Mary hayuko tayari kabisa, na huwaga asemi sababu ni nini anakataa kuolewa. Hii inamchanganya sana Davis. Leo sasa amepata stress, ikabidi aende zake kuchill sebleni. Sasa wakati amechill sebleni, mara Kalisma akashuka akawa anaenda zake kupata some glass kwenye friji. Akaona Davis yuko pale. Akamwambia umenishtua, akajivuta pale, wakapiga story mbili tatu, wakachapa wine. Asubuhi Mary ndo akawa wa kwanza kushuhudia usiku ulikuwaje. Basi mwisho wa siku mshikaji akaamka akarudi zake chumbani, arudi chumbani tu Mary akamwambia, si unataka kunioa? Aya, niko tayari sasa kuolewa na wewe. Devi akashangaa, hii ni nini? Niko tayari kuolewa na wewe, hautaki kunioa? Devi akasema wait wait, akatafuta zake pete akamchapa pete pale Mary. Akafurahi sana, akarudi kwa Kalisma akamwambia, hey Kalisma, mpango wetu umetiki. Kumbe ulikuwa ni mpango bwana, hawakuwa wamefanya chochote ule usiku. Kalisma alimpa wazo Devi kwamba lazima amfanye Mary aone wivu ili aweze kukubali kuolewa na yeye. Basi Davis akamwambia Kalisma, sema chochote unachotaka mimi naweza kukufanyia, umenifanya niwe na furaha sana. Kalisma akasema, serious? Kalisma akamwambia lakini mimi naondoka bwana, kwa hiyo haina haja. Unaondoka unaenda wapi? Akasema nilikuja Lagos kufanya interview, kwa hiyo narudi zangu nyumbani, kama hii interview itakuwa sio vizuri. Itakuwa sio vizuri kwa maana yani hauna uhakika kwamba utapata. Si unajua masuala ya interview. Kalisma, sikia, mimi nakuajiri. Unaniajiri? Nakuajiri na nitakupa apartment ya kuishi. Bana, deal done, wakagonga pale wakafurahi sana. Basi sasa zile taarifa za ndoa ikabidi pia apewe na bi mkubwa. Bi mkubwa akafurahi sana, akasema nitaalika marafiki zangu wote. Yaani hili ndo swala pekee ambalo nilikuwa nalisubiri, yaani ugomvi wote umeisha na makasiriko yameisha. Mama mkwe ana noma kabisa, mtu wa maana. Sasa leo majira fulani hivi asubuhi, Victor akiwa anajiandaa kwenda shule, mlango unagongwa keng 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 keng. Na Victor anaenda kufungua ule mlango, anakutana na stranger hata hamjui. Huyu ni Felix. Alifungwa kifungo cha maisha, ametokaje gerezani? Mara Mary anakuja, Victor, nani anagonga? Anakuja hadi pale anamuona Felix, ni mshangao tu, titing. Akafunga mlango haraka haraka, akamchukua Victor akamshika. Akaja sebuleni, ni vilio tu pale, watu hawaelewi. Victor anamuuliza, nini kwani mama? Kwani kuna kitu gani? Davis naye anakuja anaomba, oh, calm down, calm down. Kuna nini kwani? Nini kimetokea? Mary anachanganyikiwa, analia tu hajui. Sasa leo jamaa amekuja tena, yuko nje, mlango umefunguliwa, amekuja na Davis. Sasa Davis na Felix macho kwa macho. Mshikaji akamuuliza, vipi, kuna mtu yote amekuja kumuona? Jamaa akasema, mimi naitwa Felix na nimekuja kumuona Mary. Mary? Mimi ndio mume wa Mary na baba wa jamaa. Ilimchanganya kinoma, ikabidi amuite. Kaingia mpaka ndani, mshikaji kakaa zake kwenye sofa pale. Mary anashuka kutoka juu anakutana na mshikaji. Basi Davis ikabidi apande na Mary juu ili waongee. Davis akamwambia hautakiwi kumuogopa, unatakiwa kushuka chini na kuongea naye, maana hapo sasa hamna namna. Nenda kaongee naye. Mshikaji akashuka zake akatoka nje.
Basi Mary ikabidi ashuke aweze kuongea na Felix. Felix anamuuliza, kwa nini uliacha kuja kuniona? Kwa nini? Mary anasema, mambo yalikuwa magumu sana na nilikuwa naumia sana ninapokuwa nakuja kukuona, lakini mwisho wa siku maisha yalikuwa magumu, hivyo ndo maana nikawa siji tena kukuona. Ehe, ilikuwaje mpaka umetoka? Felix akamwambia, kwani unajali? Kisha akaondoka zake. Hapo ni vilio tu, Mary anazidi kuchanganyikiwa, hajui achague yupi. Sasa leo Mary akaamua amchukue Victor na aende naye akamuone Felix. Wanafika pale, Felix anashangaa, Mary umekuja? Basi Mary ikabidi amwambie Victor kwamba huyu jamaa ndio baba yake mzazi. Hii ikamchanganya sana Victor, akapiga kelele, haiwezekani, hawezi kuwa babangu, ni stranger tu kwetu, hawezi kuwa babangu mzazi. Mary akamwambia, nisikilize mwanangu, huyu ndo babako. Victor akasema hawezi kuwa babangu tena, naomba niondoke. Akakimbia akaenda. Basi Mary akamfuata. Basi muda fulani Victor akarudi nyumbani, ikabidi aende kwa Davis kuongea naye. Akamkuta Davis yuko sebuleni, akamwambia, mama, leo kuna sehemu amenipeleka kwa yule stranger ambaye huwa anakuja hapa na ameniambia yule ni babangu. Hii inakuwaje mimi niende kumuita baba mtu mwingine huku analia binti wa watu? Inakuwaje? Davis akasimama akaenda akamkumbatia, akamwambia, mimi ni babako, lakini kiukweli kabisa mimi sio babako kibiolojia. Ilimchanganya sana Victor na akakimbia akarudi zake ndani. Ni vilio tu nyumba nzima, yani wanapitia kipindi kigumu sana. Basi bana Victor hakuwa na budi, baada ya Mary kumuelezea, Victor akaelewa kwamba yule ni babake, na pale Davis alivyodhihirisha hivyo ikabidi aende kumvisit, akaenda kumtembelea, wakala makumbato mengi sana. Akakubali na akamwambia atamlinda, atampromise yeye ndo babake, amwambie chochote anachotaka anaweza kumfanyia. Basi baada ya pale mshikaji akarudi kuongea na Mary, akamwambia wewe ndo mwanamke wa maisha yangu, nimefanya kila kitu ili niweze kulinda familia yetu, lakini ona huu mwisho. Kwa nini? Mary akawa hana jibu, hivyo moja kwa moja akamchukua mtoto na wakaondoka. Basi sasa haina budi, leo Felix ikabidi atimbe pale mjengoni kuongea na Mary vizuri, na bahati nzuri alikuta watu wote wapo. Felix hayupo na Victor ameenda shule. Akaanza kuongea, akamwambia hivi Mary, unajua mimi na wewe ni bado wanandoa na Victor ni binti yangu kisheria kabisa. Mary akasema najua, lakini ni miaka mingi imepita, mambo yameshabadilika, hata upendo unabadilika. Akasema hapana Mary, mimi na wewe tunapendeza tukiwa pamoja. Akamsogelea akaanza kumshika mikono. Saa ngapi mzee? Davis asiingia, alipofika tu hana cha kuuliza, akapiga ngumi. Akafoka sana. Mshikaji akasimama akasema, kunipiga hakutabadilisha kokote. Huyu binti ni mke wangu na Victor ni mwanangu. Davis akaongea sana, ulikuwa wapi miaka yote? Miaka 8 mimi nimemlea mtoto, nimelea na hii familia. Sasa unakuja unasema sema tu ni mwanao. Ulikuwa wapi? Toka kwenye nyumba yangu, toka. Toka. Basi pale akamfukuza. Mary akafunga mlango akabaki chini analia kino. Sasa leo ikabidi Mary tu aende kuongea na Felix, maana haya mambo yameshakuwa mengi. Akamfuata mtaani na ikabidi aanze kumplease na kumwomba msamaha kwa yote ambayo yametokea. Lakini pia alikuwa na kiasi kidogo cha fedha, ikabidi ampe pale ili aweze kujikimu. Jamaa anasema hiki sio chochote kwenye maisha yangu. Mimi ninachotaka ni familia yangu pamoja na mke wangu. Mary akasema hapana, mambo yameshabadilika. Saizi mimi nampenda sana Davis, hivyo nitakudanganya tu, siwezi. Naomba uchukue tu fedha ili iweze kuanza maisha mapya, na mimi naomba unisamehe sana. Basi mshikaji kiume akaamua kumsamehe, akamwambia nimekusamehe na nakutakia maisha mema. Basi wakaagana pale kiroho safi. Da, inaumiza sana. Mary akarudi kwa Davis. Alivyorudi akamkuta mshikaji amechelewa, akamjia kwa nyuma pale, akaanza kumuomba msamaha, samahani kwa kila kitu ambacho kimetokea, mimi nakupenda sana na sasa tunaweza kuendelea na procedure za ndoa. Basi kilichofuata pale ni mabusu tu mtu wangu. Bana, mimi ni Old 255, unaweza kunifuata kwenye Instagram yangu kama Old Shortit ili tuweze kudiscuss mambo tofauti tofauti. Na hii movie inaitwa Father of Criminal. Ina story mob sana, ina vitu vingi vya kujifunza. Hivyo unaweza ukaifuata full movie kwa Fredrick na uweze kuona vitu hivyo mtu wangu. Lakini pia usisahau kusubscribe na kutana na notification bell ili kuwa kwanza kupata movie zetu pale tu ambapo tuna upload.